Sasa tunakuja katika swala la personal growth, yaani ukuaji wa binafsi. Ukuaji wa binafsi sio uchoyo. Yaani unaposema kwamba personal growth, sio uchoyo. Kwa sababu kwanza lazima ukue wewe, halafu msaidie mwingine. Hebu chukulia mfano mmoja, uko kwenye ndege, yule air hostess anapokuwa anatangaza kwamba inapotokea dharura chukua airbag weka, hakwambii mpe mtu mwingine, anakwambia kwanza weka wewe. Ukishakuweka wewe ndio anakwambia msaidie mwingine. Sasa ndio personal growth iko kama hivyo. Huwezi kumpa mtu ambacho wewe kitu huna, na huwezi wewe ukaongeza thamani kwenye kampuni kama wewe huna. Kwa hiyo personal growth ni kitu cha mwanzo. Imeitwa personal kwa sababu inakuhusu wewe, yani wewe mwenyewe lazima uwe na msukumo, wewe mwenyewe uwe na ile shauku ya kuweza kusema mimi mwaka jana nilikuwa vipi na mwaka huu niko vipi na mwakani nataka niwe vipi. Sasa kama hujatumia potential yako kuweza kugrow ukaongeza potential yako, then unabakia kama hapo ulipo, unakuwa hujabadilika. Na unaweza kubadilika kama ukibadilisha kitu katika vitu unavyofanya kila siku. Personal growth inakuja vipi? Inakuja kwamba namna gani yale mambo unayofanya kila siku ndio yanakupa result. Na kubadilisha hiyo, lazima huwezi kufanya kila kitu katika siku. Lazima uchague. Wanasema kuprioritize, yani kuwa na vipaumbele. Kwa hiyo Pareto anakuambia kwamba siku zote 80% ya matokeo yanatokea na juhudi ya 20%. Kwa hiyo unafanya 20% kupata 80, sio ufanye 80 kupata 20. Kwa hiyo unachagua vitu ambavyo vitakupa matokeo, ambavyo vitu hivyo katika hayo mambo ambayo wewe umeyaweka mbele kwenda kwenye malengo yako, utakuwa unafanya kila siku. Haya mengine yatayokuja yatakuwa yanafanyika, lakini haya lazima kila siku ufanye. Kwa hiyo unapoendelea kufanya zile tabia ndogo ndogo ambazo unazijenga, unakuja kuwa na mfumo ambao wewe unapokuwa unaufanya kila siku ndio unakuja kupa matokeo kwamba unakuwa mzuri katika jambo fulani. Haiwezekani kwamba ukawa mzuri katika jambo fulani kama hilo jambo ulifanye kila siku. Kama mwanafunzi ni mzuri wa katika hesabu, maana yake nini? Maana yake kila siku anafanya hesabu. Kwa hiyo huwezi kuwa mzuri kwamba leo umeshika hili, kesho umeshika hili, kesho kutwa umeshika hili. Utakuwa mzuri kama unafanya kitu ambacho kila siku unakifanya, kila siku unakifanya, kila siku unakitengea muda kabisa, na huwezi kulala kama hujakifanya. Kwa hiyo ukichagua mwisho vitu vitano katika siku kaa unavifanya, na haya mengine yanayokuja yanakuja utayafanya kutokana utapokuwa na nafasi, lakini haya matano wewe kila siku utaifanya. Kwa hiyo kuwa na consistency, yani kufanya kitu kwa uendelevu, ndio siri ya mafanikio ya hapo. Kwa hiyo kwanza, siku zote lazima ubadilishe namna gani ratiba yako, kwa sababu mafanikio yako yatategemea your daily agenda. Kitu gani katika siku unafanya? Agenda yako ni nini katika unapoamka asubuhi? Kwa hiyo ile ndio ambayo wewe itakuwa ina count kuweza kuangalia nini mafanikio yako yataweza kuwa mbeleni. Kwa hiyo kwa vijana ni muhimu sana kujipangia. Kama hujajipangia utapangiwa. Kwa sababu wanasema if you don't have a plan you'll be in other people's plan. Kwa hiyo lazima upange, unasema leo mimi naenda kazini nitafanya 1 2 3 kwa sababu malengo yangu nitafikia pale. Kwa hiyo ukishika fika mwisho wa mwezi, hata kama inahitajika report, inahitajikana result by the manager, inakuwa huyu mtu tayari ana uwezo wa kufanya kazi katika ufanisi mzuri, kwa sababu amechagua. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo amechagua na ndio maana ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo personal growth siku zote ni desire, ni shauku ya mtu mwenyewe kwamba mimi nataka kubadilisha, na mimi nataka nibadilike mimi na niwabadilishe watu walionizunguka. Kwa hiyo nabadilisha watu kwenye familia yangu, kwa maana kwamba najifundisha Labda njia ya kuwasiliana vizuri na watu wangu, najifundisha kujua tabia za watu na kuwaje ili niweze kuamiliana nao vizuri. Kwa hiyo unajifundisha skills mbalimbali ili uweze kusema kwamba sasa hivi mimi nimekuwa kwa sababu na uwezo wa kwenda pahala nikaongea na nika close deal, yani nikafunga biashara kwa haraka, nikampelekea mtu, nikapata contract, nikaweza kule kufanya biashara kwa sababu gani? Na nguvu ya mawasiliano, ninaweza nikaamiliana na watu vizuri na najiamini mimi mwenyewe kwa sababu najua ninachokifanya. Kwa hiyo kitu muhimu katika personal growth hakuna kama ile tunaita self talk. Yaani wewe mwenyewe unaongeaje kuhusu wewe mwenyewe? Wewe unajionaje kama wewe? Unajiona kwamba wewe ni mtu unayo thamani fulani? Unahisi wewe thamani yako inaweza kaongeza tija kwenye kampuni? Unahisi kwamba wewe unaweza kuongeza tija kwa watu wengine? Sasa ile namna ku add value kwako wewe ndio itaweza kudetermine namna gani unaweza kuweka value kwa watu wengine. Ikiwa wewe unajiongezea thamani, basi utakuwa na uwezo wa kuongeza thamani kwa watu wengine. Kwa hiyo personal growth inaanza mwanzo, alafu ndio inakuja career growth. Na siku zote huwa tunasema tunataka utendaji mzuri, performance goals, malengo ya utendaji. Huwezi kuwa na performance goals kama huna growth goals. Yaani malengo ya ukuaji. Kwanza malengo ya ukuaji ndio yanazalisha kuwa malengo ya utendaji. Huwezi kukua kutoka from nowhere, yani ukawa umekua tu ikawa una utendaji mzuri, kuwa kwamba huja grow au hujakuwa katika lile eneo ambayo huna skills, huna competencies, huna habits ambazo zinakusupport na una distractions zote umeziondoa. Kwa hiyo umekuwa ni mtu ambaye unakuwa na focus. Kwa hiyo kitu muhimu katika personal growth ni kwamba we mwenyewe kwanza unataka uelewe unatoka wapi na unataka kwenda wapi. Leo mimi niko katika level ya labda ya mkuu wa kitengo, lakini mimi nataka baada ya miaka 3 niwe general manager. Hapa lazima ujiongeze, lazima kuwe na personal growth, yani ukuaji wa binafsi ambao utakufanya wewe ni tofauti na watu wengine, ambao uzalishaji wako utakuwa mkubwa, uongezaji wako wa thamani utakuwa kubwa, namna gani unawasaidia wengine, mawazo yako yanakuwa kubwa kwa sababu unasoma, unajifundisha, unakwenda kwenye kongamano, unasikiliza wapi, unakwenda kusoma vitabu, unafanya nini, mradi wewe kila siku uko katika kutafuta ujuzi, elimu, namna gani unakuwa. Kwa hiyo personal growth ni wewe personal, yani nakuhusu wewe, namna gani unataka kubadilika katika yale unayofanya kila siku. Ikiwapo unayofanya kila siku hayatakuwa yanaongeza thamani, basi uhakikishe kwamba huku performance haiwezi kupatikana. Na kama wewe performance yako haiwezi kuonekana, ni vigumu kukua, kwa sababu siku zote performance goals inategemea growth goals. Malengo ya utendaji yanategemea malengo ya ukuaji. Kwa hiyo hilo ni kitu muhimu kuangalia kwamba unahitaji mtu kila mmoja ajiulize, hivi mwaka huu na mwakani natakiwa nifike katika kiwango gani cha kubadilika katika mimi mwenyewe binafsi, na namna gani nabadilika katika taaluma, na namna gani naongeza thamani katika taasisi ama kampuni yangu. Asanteni sana.